Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadi Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Na ndugu zangu katika imani, tunamshukuru tena Allahu Taala kwa kutujalia tena kukusanyana hapa kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu kwa ajili ya kujengeka imani na pia katika kutatua matatizo mbalimbali yanayomkumba mwanadamu. Na hii si ujanja wetu wala uwerevu wetu, hii ni taufiki ya Allahu Jalla waala, ni kudura yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ni nguvu zake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na kutuchagua ya kwamba sisi ndio tutakao kuja katika darasa hili na kusikiza mawili matatu kwa ajili ya kujengeka imani. Kwa hiyo insha Allah Taala sote tuseme alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Awali ya yote insha Allah Taala, iwapo ndio mgeni katika chaneli hii, tunakurai na kukuomba usubscribe ili tuweze kwenda sambamba kabisa katika darasa zijazo. Ndugu yangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ametuletea hii Qur'ani ya kwamba ni pozo ama ponyo na rahma kwa waumini. Kila mwenye kuiamini Qur'ani basi ataingia katika ponyo na pozo. Na baadhi ya maulamaa wanasema kwamba mwenye hataponyeshwa na Qur'ani, mwenye atatibiwa na Qur'ani katika tiba iliyo sahihi kisha asipone, basi asitarajie sehemu nyingine kwenda kupona, kwa sababu nguvu ya Qur'an ni nguvu ambayo imekusanya kila kitu katika ulimwengu huu, imekusanya tiba za kila aina ya tiba katika ulimwengu huu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kainadia kwamba hii ni pozo na rahma kwa watakaoiamini, yani kwa waumini. Ukiamini Qur'ani basi hakuna shaka, hakuna shaka, lazima utafanikiwa, utapona. Umenipata? Na ndugu zangu katika imani, leo hii tuingie katika mawaidha ya leo ambayo tutazungumzia Ayatul Fatihi katika kutatua mambo mbalimbali yanayotusibu katika maisha. Ayatul Fatihi ni aya gani hizi? Hizi ni aya ambazo zinapatikana ndani ya Qur'ani katika sura tofauti tofauti, na aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala kazileta ili kwa ajili ya kutatua mambo mbalimbali katika ufunguzi. Tunaweza kutumia aya hizi katika kufungua mambo yetu. Hizi ni ufunguo miongoni mwa ufunguo za kutatua ama za kufungua milango iliyofungwa kichawi, iliyofungwa kwa njia za hasadi, njia za giza, njia za majini, makishetani na kadhalika. Lakini Ayatul Fatihi kwamba hizi ni aya za kufungua. Idha jaa nasrullahi wal fath inna fatahna laka fatahan mubina. Hizo zote ni aya. Ma yaftahillahi linnasi min rahmati fala mumsika laha wama yumsika fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Hizi ni aya miongoni mwa aya ambazo ni Ayatul Fatih. Ziko nyingi sana, ziko takriban aya 20 ama 25. Kwa hiyo unaweza kutumia hizo ili kwa ajili ya kufungua. Utazitumia kwa njia gani aya hizi? Ndiyo ni aya umepata, utazitumia namna gani katika kufungua? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, miongoni mwetu wapo waumini na miongoni mwetu wapo makafiri. Kwa hiyo Katika hawa njia makafiri ni kwamba hawamwamini Allahu Jalla waala, wanamshirikisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitu vingine, kwa mambo mengine, hususan wachawi, mashaitani, mahasidi na kadhalika. Basi watu hawa hufanya ushirikina kwa kudhuru mwanadamu, umenipata, kwa ushirikiano wa majini, mashaitani katika kumdhuru mwanadamu. Utapata mwingine naye kafungwa maisha, asipate chochote katika maisha, amefungiwa milango ya riziki, milango ya ndoa, milango ya furaha. Yani yeye ni huzuni, huzuni na yeye kukicha huzuni, likichwa huzuni. Yeye amefungiwa milango yake ya furaha, popote anapoingia yeye haonekani. Maradhi, maradhi ndio usiseme, yeye anaumwa kila aina ya maradhi, yeye yuko nayo. Akizunguka huku bado, akizunguka huku bado, akienda kwa nani bado. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefungiwa, amefanyiwa uchawi maalum wa kufungwa. Umenipata eh? Amefungiwa uchawi ule umefanywa, kisha akapizwa mahali, kisha akafungwa. Kwa hiyo ni vyema kabisa, ili kuondoa tatizo hili, lazima ufungue yale mafundo yaliyofungwa kule. Kama umefungiwa sehemu, umechukuliwa kivuli kikawekwa sehemu, basi ufanyiwe utaratibu wa kufungua kwa kutumia Ayatul Fatihi hizi kwa siku maalumu, kwa sababu kila uchawi una nguvu yake. Uchawi una nguvu, kwa hiyo lazima usome ya kwamba uchawi una nguvu gani, wa aina gani, ushaona, yani utautoa namna gani, kwa sababu Qur'an ina nguvu. Kwa hiyo unaweza kutumia Qur'an kwa muda maalumu, kwa siku maalumu, ili kusambaratisha lile tatizo ambalo litakuwa linakusumbua. Kuna yule ambaye hana hela, hana pesa ya kwenda kutibiwa. Je, huyo atafanyaje? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaishukisha Qur'ani kwa ajili ya kwamba sisi wote tuitumie Qur'ani. Kwa yule mwenye anacho, mwenye hana, aitumie Qur'ani katika kutatua mambo yake. Kwa hiyo hapa tunaangalia katika masuala ya kitiba, kisha tutakuja katika masuala ya kiroho, ya kiimani, kwa sababu tiba bila imani itakuwa ni mtihani, itakuwa ni mtihani, tena mtihani mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wewe uliyefungwa kizazi, sikiliza hapa. Wewe ambaye biashara zako zimefungika, ulikuwa vizuri lakini saizi biashara zimefungika. Ulikuwa una furaha lakini saizi nyumba imegubikwa na huzuni, kila wakati watu wanateta, kila wakati mambo ambayo hayaeleweki eleweki, giza, yani zuhali limeingia ndani ya familia, watu hawaelewani. Kuna yule mwingine ambaye ana maradhi, lakini maradhi yake yale ni kwamba amechukuliwa kivuli na kuwekwa sehemu maalumu waliowekwa. Mfano, amewekwa kwenye panga za baharini, amewekwa kwenye jeneza, amefukiwa katika kaburi, amechupwa katika mito huko, kwenye miti mikubwa, kwenye mawe makubwa makubwa na kadhalika. Huyu atafunguka vipi? Tuanze na huyu ambaye alifungwa, ana maradhi yeye ana maradhi, lakini maradhi yale yanasababishwa na kwamba amewekwa sehemu za panga za majini, mashetani na kadhalika. Huyu atatumia Ayatul Fatihi. Ayatul Fatihi hii yeye kama yeye, kwanza amwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uchawi, ukishafanywa uchawi basi kuna percentage ya kwamba inatolewa ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya ile tabu ambayo itakuwa unapitia. Hata ukiletewa Qur'ani uitumie, basi unaona ah, hapana, ushaona. Lakini insha Allah Taala amini Mwenyezi Mungu, kisha kila siku soma Ayatul Fatihi hizi Ayatul Fatihi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi Mwenyezi Mungu. Kwa yule ambaye hana pesa ya kwamba aende akatibiwe katika utaratibu maalum, achukue Qur'ani, atafute Ayatul Fatihi zilipo, ziko Ayatul Fatihi kama 20 na kitu hivi. Hizo Ayatul Fatihi ni bora zaidi akaziandika kama kombe, kisha akaweka kwenye maji, maji yale akarudia kuyasomea Ayatul Fatihi. Imani, imani. Kuna mwingine anasema nilikunywa sana makombe lakini bado.
Na mimi narudia tena, imani, nguvu ya imani katika kuiamini Qur'ani. Haiwezekani ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu pale ananadi ya kwamba hii ni ponyo, ni pozo hili kwa waumini, si kwa watu, kwa waumini. Kwa hiyo pale pigia mneno mstari waumini. Kwa hiyo ukiwa na imani ya kuitumia Qur'ani vizuri sana, basi utapona. Na imani bila yakini bado haijakuwa imani. Kwa hiyo kuwa na imani kisha kuwa na yakini ya kwamba linawezekana kwa Qur'ani, linawezekana jambo hili, na inshallah taala utafanikiwa katika jambo lako. Umeona? Kwa yule ambaye amefungwa kizazi na hana pesa ya kwenda kujitibu, tengeneza imani na uwe na yakini ya kwamba Qur'an ni shifaa, kivyo vyote ni shifaa, kwa sababu haiwezekani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameinadia kwamba ni shifaa, ni pozo kwa waumini, alafu isifanye kazi kwako. Tengeneza imani, kuwa na yakini, tumia Ayatul Fatih. Ayatul Fatih kwa yule mwenye kizazi atitumiaje? Utatumia hizi Ayatul Fatih utaandika kama kombe, kisha tumia kusomea hilo kombe lako Ayatul Fatih, kisha pia unaweza kuongezea Suratul Maryam. Suratul Maryam hii utaiongeza pale kwa ajili ya kufungua milango ya kizazi. Tumia Qur'ani. Umenipata ndugu? Tumia Qur'ani. Yale maji husomewa, yale maji unaweza ukayasoma kwa imani na matarajio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na imani na matarajio, yale maji unaweza kuyasomea mpaka ukayaona yanachemka, na sio kwamba ati yanachemka nini, ni kwa sababu ya imani imejaa ya kwamba linawezekana. Somea Ayatul Fatih kisha kunywa. Kuna wengine wanakwambia sasa kusoma tu, kuandika na kusoma na kunywa tayari na tatizo langu lina miaka 20, 25. Imani, narudia tena, imani. Kama huna imani ndugu yangu, utasoma maisha yako yote, lakini hakuna kitu, hakuna kitu. Tengeneza imani, soma. Kwa yule mwenye matatizo ya kizazi, kwa yule ambaye amefungiwa milango ya riski, milango ya riski, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametushauri ama ametuambia, ametuelekeza kwamba kila mwenye kusoma Suratul Yasin, Suratul Waqia, basi masala ya riski yeye kwake itakuwa yani hayapiti, yani yeye atakuwa anapata riski 24/7. Soma Suratul Waqia na Ayatul Fatih hizi, tengeneza kombe la Ayatul Fatih, tengeneza kombe la Suratul Yasin na Suratul Waqia, ongeza na Suratul Abasa hapo. Tumia hizo imani. Narudia tena, nguvu ya imani, nguvu ya imani ndio inatenda kazi. Somea pale ili uweze kufanya nini? Kutumia. Kwa yule mwenye matatizo ya macho, somea tu Ayatul Fatihi na jina la Mwenyezi Mungu ya Basiri, ya Basiri. Ushaona? Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Sasa kuna wale ambao hawajui kusoma, tutawafanyaje hawa? Kwa wale ambao hawajui kusoma, tafuta mtu ambaye anaweza kufanya jambo hilo. Uende kwa mtaalamu, ama kama una kijana hapo nyumbani anaweza kusoma Qur'ani, mwelekeze, mwambie kijana wangu nifanyie ABCD hapa ili kwa ajili ya kujitibu mimi, basi atakufanyia na insha Allah taala utaona. Na muamini huyo mwenye atakuja na kusomea kul huwallahu, mtoto wako anakusoma kul, amini. Usiangalie mtoto, angalia ile uzito wa kile ambacho anakisoma kina uzito gani. Unaona, kwa sababu Qur'an ni nzito, ni nzito tena nzito sana. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabali laraitahu khashan mutasaddian min khashyati llah. Unaona uzito wake huo, majabali yanavunjika vunjika kwa kunyenyekea, kwa kuwa na khushu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia hiyo Qur'an ndugu yangu, Ayatul Fatihi hizi tumia. Iwapo utakuwa sasa umefanya hayo lakini bado, basi mtafute mjuzi akufanyie hilo jambo. Utaratibu ni huo huo, lakini imani, nguvu ya imani, fanya hilo tatizo.
Insha Allahu taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atakujalia shifa. Tuweke imani, tuache uvivu katika kufanya majambo. Mtu anakwambia nafanya sana nyiradi, ndiyo hizo ziko, unaweza fanya nyiradi, lakini kuna utaratibu ambao unafaa kufanya kwa ajili ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye nini, fanyie wepesi. Nyiradi zinasaidia, mdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, asubuhi na jioni, kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saa zote mtaje Mwenyezi Mungu, saa zote mtaje Mwenyezi Mungu. Hata kama umewekwa sehemu za panga kule na maradhi, yale maradhi yanapungua kidogo kidogo tu bila mwenyewe kujua, yanapungua kidogo kidogo tu. At the end of the day utajipata napata nafuu. Kwa sababu gani? Umemkurubia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada na kumtaja kwa wingi. Na ndugu yangu katika imani, kumbatia Ayatul Fatihi kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufungua milango iliyofungika, milango ya riski, milango ya maradhi iliyofungwa, basi fungua ili uwe huru, uwe huru kutokamana na kila aina ya dhiki ambazo zinakupata insha Allah taala. Ustadhi Wembe hapa kutoka sehemu za Mombasa, Kenya, maeneo ya msikiti Bilali insha Allah taala.